Mumeona leo Mombasa ilivyokuwa, kuna a lot of tension. There are a lot of police officers on the street, GSU, police with civilians and cars. Lakini sisi tunataka kusema kitu kimoja kwamba sheria kwa mujibu wa katiba tulifuata. Tulipeleka notification na wakakataa kuichukua, kisha wakatuandikia barua wakatuambia kwamba kuna intelligence reports kwamba itakuwa infiltrated na goons, kuna watu watavunja maduka na watu wataiba. Tukawaambia ikiwa nyinyi mna intelligence report mngekwenda mkawashika wa watu, lakini kuvunja maandamano, na hii ni haki yetu kikatiba, si sawa. Leo asubuhi wameanza kutuandama kila pale tunakwenda wataandama. Tumekuja hapa ili kuonana na IPOA kufanya complaint against the police, lakini kama unavyojua IPOA sijui kama hawana mori au kushuka chini kwamba polisi leave them alone. I don't know if they can do that. However, we have notified them. Okay. This demonstration is like the 25th June demonstration in which police themselves through regional commander Mr. Ali Nono, we have cooperated with police and we had a very peaceful demonstration on nothing has happened in that day because there was full cooperation. This time, things changed. Not because Mombasa, there is a risk of goons. It is because this order came from Nairobi. So those people were told, make sure that there's no demonstration, and that's it. Police must be independent and work in its own without taking instructions from anywhere but themselves. Kwa hivyo, this is the situation. Lakini sisi tunasema hivi, mtu yoyote ambaye ajaribu kuvunja katiba au sheria, sisi tutaelekea mahakamani. Na yule OCS ambayo tulimpelekea ile notification na akakataa kuichukua, he will be the first culprit. Na this is our position. Na sitaki kwenda zaidi kwa sababu hii maandamano ni Gen Z. Mimi nimekuja hapa kulinda tu kama mtu mzima haki yake isichukuliwe. Nasema haya maandamano ni Gen Z. Mimi nimekuja hapa kama mtu mzima kujaribu kuangalia haki zao hazikiukwa. That's it, that's my position. Lakini nitaachia wenyewe wazungumze.
Okay, members of the Fourth Estate. Members of the Fourth Estate, leo tuko hapa kama vijana wa Mombasa. This is not the first time we are commemorating Sabasaba. Tumekuwa tukifanya hivi miaka iliyopita, tumekuwa tukicommemorate Sabasaba, lakini leo tumeghadhabishwa na msimamo wa serikali ukiongozwa na polisi, kwa sababu tumeweza kuona sheria inakuwa violated na wale ambao tuliweza kuweka kwa ofisi walinde katiba, na leo imedhihirika wazi ya kwamba hawawezi kulinda na kutekeleza katiba. Iwezi kuwa wananchi ambao hawajajihami na silaha yoyote wanaandamwa kila mahali ambapo wanaenda. As you can see, this is the premises of IPOA. Tulikuja hapa kwa sababu tulipopeleka barua yetu Wednesday, OCS aliweza kutuambia ya kwamba orders from above cannot allow him to sign that letter. Yet the constitution mandates us as the citizens to take the notification letter to the police station directly to the OCS. Sisi tunauliza, orders from above Who is orders from above if it is not the Constitution of Kenya? We cannot proceed like this in a country where our forefathers fought for democracy and multipartyism of this country. We are going to say no, we will not be intimidated, we will not be cowed by this regime. I think train has already left, na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi, SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. All the roads have been barricaded. They are not saying anything. Even the IPOA, we have come here. Tumewambia ya kwamba hata tukifika hapa, the constitution has been violated. Freedom of movement, freedom of association, freedom of right to assemble, it is there in the constitution. Why IPOA is silent on these issues? They need to come out, and if they will not utter any word in condemn of what is going on, then we are going to say as the young people of this country, IPOA need to be disbanded, and the letter independent should not be there anymore. Comrades power. Power! Comrades power. Power! Viva comrades, viva. Viva! Viva comrades, viva. Viva! Long live the struggle, long live.
Long live.
Labda niulize mwingine ajibu hili swali. Tuambie mmepokelewa vipi pale kwa IPOA na
Mwanzo kabisa, we are going back to the dark days. Whatever we are seeing in this country is that viongozi wanajaribu kutupeleka katika zile siku ambazo zilikuwa ni za giza, siku ambazo katika nyaraka na historia ya nchi zilishapita, siku ambazo polisi walikuwa wanaweza kupeleka nchi vile ambavyo walikuwa wanataka. Leo kama mnavyoona, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kinyume na sheria, tukianzia jana Nairobi, vile ambavyo ofisi za human rights zilivyofanywa na wahuni, ikiwa mahali ambapo tunatarajia pakuwe safe ndani ya nchi yetu ya Kenya panaweza kuvurugwa na wahuni namna ile, ni wapi ambapo sisi tunaweza kufeel hatuko safe? Jana mumeona kwamba serikali kupitia mikono yake imeweza kuamuru SGR kucancel transportation ya wananchi kutoka Mombasa mpaka Nairobi. You cannot suspend or subvert the will of the people. Article 37 is there to stay. Article 37 was formulated and it was drafted by the founders of this nation kwa sababu inajulikana kwamba wako viongozi ambao hawataki kuelewa, wanataka kutumia njia za kikatili kuweza kupeleka nchi. Sisi kama vijana wa Mombasa leo tumekatazwa kuandamana eti kuwa kuna wahuni, lakini kama mnavyoona Mombasa iko salama, kila mahali mnapotembea kuko very peaceful. We believe that this is a political mileage from some coastal leaders ambao wanaona Gen Z ni tishio kwao. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. Recently mumeona Coast Region kumekuwa na political rallies zikiendelea. Ikiwa political rallies za viongozi wa kisiasa zinaweza kufanyika na hakuna magunzi, kwa nini sisi tunyimwe? Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera, hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state and we are condemning this with the strongest terms possible. Na sisi hatutarudi nyuma na hatutatishwa. They can kill some of us, but they can never kill all of us and they can never kill the revolution. Long live the revolution, long live.
Long live.
Long live the revolution, long live.
Long live.
Gen Z power.
Power.
Gen Z viva.
Viva.
We are fearless, si ndio? Na sasa sisi leo tumeshangaa. Yaani asubuhi unatufungia barabara Nairobi, na sisi vijana hatuna silaha. Na matamshi ya kwanza ya watu kama Kimani Ichung'wah wanasema kwamba sisi Gen Z ndo tunasumbua askari. Leo ni thabiti shahiri kwamba sisi tuna amani katika maandamano yetu, na leo tumefungiwa barabara, walikuwa wanataka tuvuruge, lakini sisi kama Gen Z maandamano yetu ni amani hapa Mombasa na Kenya mzima.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni incitement ya juu sana. Watu wamefungiwa biashara zao ili sisi tuharibiwe majina, ili watu waseme kwamba biashara zimefungwa Mombasa na Kenya mzima, manake Gen Z wanataka kuleta vurugu. That was so wrong. Na pia ukiona tumeboycott, wengi wetu wameboycott, manake tumeona pia kuna wanasiasa ambao wametaka kuingililia maandamano yetu ya leo ili waweze kubeba credit, waongeze bargaining power yao. Wengine wanatuita kamukunji. Hiyo maandamano ya leo ilikuwa ya Raila, tumeikataa kabisa. Sisi leo tumeamua tukuja hapa IPOA tuseme kwamba serikali ijali vijana, watupatie kazi, waache kutuua holela holela. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kama vijana hapa kusema kwamba tuko na amani na hatuna vurugu na askari yoyote. Kwa hivyo na pia wale ambao wametaka kutuma wahuni, let me tell you, Gen Zs are very smart and you cannot huwezi cheza na akili zetu. Sisi tunajua mkileta hivi tunakuja hivi, na ndio maana hata mnatuambia tuseme candidate wetu wa presidential, tunajua you want to pocket these people. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba leo tuko na amani na chenye serikali imefanya, wakubwa wa security, ilikuwa ni aibu kubwa. Mbona mmefunga barabara? Hiyo ni kuchochea watu warushe mawe, kuchochea watu walete vita na waharibu biashara za watu. Kwa hivyo sisi kama Gen Z wa Mombasa tuko hapa kusema kwamba you'll never kill all of us. Sisi wana Gen Z wa Mombasa tuko pamoja na hatubanduki kabisa. Asante.
There. Comrades viva. Comrades power. Sisi kama vijana wa Mombasa leo kwanza tuna huzuni na tunashangaa sana na vitu ambavyo vinaendelea. Asubuhi ya leo wakati tunaanza maandamano pale Pembe za Ndovu, kuna mmoja wa media, online media alikuwa ako live na he was arrested kwa sababu alikuwa anaenda live on air. Ameshikwa na polisi wako in civilian clothes, akawekwa kwa probox na hatujui amepelekwa wapi. Tunaambia polisi, tafadhali, we are giving you 1 hour, huyo kijana aachiliwe. Ian Magiga ameshikwa leo asubuhi na polisi ambao walikuwa in civilian clothes. We are giving you 1 hour, police, muachilie huyo kijana because he was doing nothing wrong. Kitu ambacho amefanya ni kwenda live on air. Tumekuwa escorted hapa kwa IPOA offices by the police, lakini wanasema tusiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kama mnajua kuna wahuni, kwa nini msiende kushika hao wahuni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons who are there, you know the planners. Go for them. Nenda ushika hao vijana ambao ni wanaleta vurugu. Kama unajua nani amepanga wahuni, endea huyo mwenye amepanga wahuni, mshike yeye akuonyeshe ni mbinu gani ametumia na ni vijana gani amelipa kuleta vurugu. Lakini usikuje kwetu ambao sisi tuko peaceful, sisi ambao tunakuja kuandamana kwa amani, unatuambia ati msiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kazi yenu polisi ni gani? Kama sisi mtatuambia tusiandamane kuna wahuni, nyinyi mnapokea mshahara wa nini? You should protect us. And we the youth, we are peaceful. Hakuna mtu ako na silaha, hakuna mtu ako na rungu. Mnakuja na rungu na bunduki nyingi kututishia. Hatutakubali kuuziwa uoga. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tutasimama imara. Mnaweza mkaumiza wengine, mnaweza mkashika wengine, lakini hamtatushika sote. Sisi tuko imara na vijana wa Mombasa wako imara, na tunakataa dhuluma ya polisi. Asanteni.
Viva! Viva! Abolish!